Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Jumatatu 23 Januari mwaka wa 2023, yani tarehe 23 mwaka wa 2023, ambapo siku zimeoana, siku na mwaka umeoana. Ni siku ambayo shule zinafunguliwa kote nchini Kenya kwa muhula wa kwanza wa kalenda ya masomo wa mwaka wa 2023. Kwa hivyo tunasema watoto wote walioweza kufungua shule siku hii ya leo tunawatakia kila laheri baada ya likizo ndefu, na vile vile pia baada ya mtaala huu wa elimu kuweza kutatizwa na ule Uviko 19 mwaka wa 2020 pale Machi ilipotangazwa korona kama janga la kitaifa katika taifa hili la Kenya. Moja kwa moja basi hii leo tunazungumzia kile kitengo chetu cha Tusije Tukasahau. Kwa hisani ya gazeti la Taifa Leo, Tusije Tukasahau ni kwamba wafanyi biashara wanne walikamatwa Alhamisi wiki jana katika Ahero baada ya wao kupatikana na mifuko 16,000 ya plastiki ambayo matumizi yake yamepigwa marufuku nchini Kenya. Adhabu kwa watakaopatikana na hatia ya kuuza na ama kutengeneza na kuagiza mifuko hiyo ya plastiki ni faini ya shilingi milioni 2 hadi milioni 4 au kifungo cha miaka 2 gerezani au adhabu zote mbili. Hiyo ndiyo adhabu ambayo iliwekwa na shirika hili la mazingira la NEMA la hapa nchini Kenya, ya kwamba ukipatikana unauza, unatengeneza kumradhi, ama unaagiza mifuko ya plastiki, una faini ya shilingi milioni 2 na shilingi milioni 4 ama kifungo cha miaka 2 gerezani, ama uweze kupata adhabu zote mbili, ufungwe na uweze kutoa faini ya pesa hizi zilizoorodheshwa hapa na NEMA. Kukamatwa kwa wafanyabiashara hao na maafisa wa polisi kuna maana kwamba mamlaka ya kitaifa ya kusimamia mazingira nchini NEMA imelegeza kasi yake ya utekelezaji wa marufuku hayo iliyowekwa mnamo Februari mwaka wa 2017. Marufuku hayo ambayo ililenga kuiweka mazingira salama kwa binadamu na wanyama ilianza kutekelezwa mnamo Agosti mwaka huo huo wa 2017. Karatasi za plastiki pia ni sehemu kubwa ya mirundiko ya majaa yaliyotapakaa katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo leo katika kitengo hiki cha Tusije Tukasahau tunawakumbusha tu wizara hii ya kitaifa ya mazingira hapa nchini Kenya, ama ya kusimamia mazingira hapa nchini Kenya, NEMA, ya kwamba ina maana tangu mwaka wa 2017 hadi sasa wamelegeza kamba katika kuhakikisha kwamba marufuku ya kutumia mifuko ya plastiki hapa nchini Kenya haifuatiliwi kama walivyotoa agizo hilo mwaka huo Agosti 28. Kwa hivyo NEMA mnafaa kukaza kamba, kwa sababu kama kuna watu wafanyi biashara wanne waliokamatwa na mifuko ya plastiki, kumaanisha wale wanaotengeza mifuko hii ya plastiki bado wako hapa nchini Kenya, wakati nyinyi ndio mliweza kuweka marufuku hayo. Na vile vile pia kama kuna wanaotengeza, watumizi lazima wako, na kama watatumia lazima mazingira itarudi kurundikana mifuko ya plastiki ambayo ni athari kwa maisha ya afya ya binadamu na vile vile wanyama katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo leo tunakumbusha tu NEMA wakumbuke ya kwamba mwaka wa 2017 waliweza kutoa agizo la marufuku ya kutumia mifuko ya plastiki katika taifa hili la Kenya, na wakatoa ya kwamba atakayepatikana ataweza kutoa faini ya shilingi milioni 4 na milioni 2 mtawalia, ama aweze kufungwa kifungo cha miaka 2. Kwa hivyo wanafaa wahakikishe ya kwamba hayo walioyazungumza yanatekelezwa na mifuko ya plastiki kufikia sasa iwe hakuna anayetengeneza na anayetumia katika taifa hili la Kenya. Na hiyo ndiyo Tusije Tukasahau siku hii ya leo.